Kwa mume wangu hii hali wewe unaionaje?
Hali ya hapa nyumbani ni hali ya mpito tu, kwa sababu huu ni upepo mbaya tu ambao umepita kwenye nchi nzima. Ni kila mtu analalamika, jirani pale, akina Rama huko, akina mzee nani, mzee Nyoni pale, yaani kila mtu anakwambia kwamba hali ni ngumu. Mimi naamini kwamba itapita tu, baada ya muda kila kitu kitarudi kwenye hali ya kawaida.
Sawa. Basi mimi kwa shauri tuvunje tu kibubu kile.
Sasa mke wangu, hiyo swala ya kuvunja kibubu sio nzuri. Sio nzuri kwa sababu tuliweka malengo. Unajua ukitaka kufanikiwa kwenye maisha lazima uweke malengo. Na yale malengo hayatakiwi kuingiliwa na kitu chochote. Wewe umesahau walivyokuwa wanafundisha wale walimu.
Unaniona hivi nilivyochoka?
Ndio nimekuona.
Njaa inaniuma. Yaani njaa inaniuma sana. Na siwezi tena hapa kuendelea kuvumilia.
Ni kweli umechoka na mimi mwenyewe nimechoka hapa. Njaa inaniuma, najua na wewe mwenyewe hapa inakuuma. Lakini yani tukisema kwamba ni kila project tunayoanza, tukiweka malengo kwamba tunaweka hela, alafu tukibanwa na njaa tunaenda kuvunja, hatuwezi tukafika mke wangu.
Kiukweli hapa siwezi kuendelea kuteseka wakati hela tunazo ndani. Hata kama ndo malengo basi hatuchukue hata kidogo, yaani tuvunje tu, tuchukue kidogo basi afu tutarudishia. Yaani tupate ya kula hata leo. Yaani siwezi, nimechoka njaa.
Tungevumilia kidogo, yani mimi nilikuwa nashauri tuvumilie kidogo, yani tusivunje kibubu, kwa sababu unajua tukivunja tu, tukipunguza kidogo, ina maana kwamba siku ile ambayo tulikuwa tumekusudia kuvunja ikifika tutashindwa yani kutimiza malengo.
Yaani la mara moja, bwana, mimi njaa inaniuma siwezi. Naomba tu tuvunje, yani tuchukue hata kidogo.
Yani sio hata niseme nini yani. Malengo hapa, malengo atashindwa kutimia ni sawa, lakini malengo atashindwa kutimia.
Sasa mambo si ndio hayo? Tunateseka kati hela tunazo ndani. Shangae bwana, mtu tuendelee kuteseka, hela za kwetu wenyewe tunazo ndani.
I say.
Vunja basi.
I
Sasa.
say.